Unajua mpaka sasa hivi Watanzania wamesha panic, yani tuseme wamehamaki. Kwanza wengi wanahoji kuhusu vifo vya watoto zao zilizotokea tarehe 29.
Sio lazima waende waharibu miundombinu ya serikali, sababu kama hiyo maandamano yaliyopita watu wameharibu miundombinu ya serikali, wamechoma mwendokasi kibao mpya, wamechoma vituo vya mwendokasi, wamechoma vituo vya polisi. Sasa sio maandamano.
Kwa hiyo ni sisi wananchi ndio serikali, baba sisi tuangaliwe sana, na ndio maana vurugu zinakuwa changamoto kwa sababu ya wale wajua watujali sisi wa chini.
Tukio lililotokea juzi nadhani limemfundisha kitu, kwa hiyo anaweza yani akajifunza kitu na akafanya vile watu wanavyotaka.
Hapana, tunataka Tanzania iwe na amani.
Hasa vijana, hao vijana, maana vijana ndo nguvu kazi na ndo wao ambao wameharibu hata miundombinu kwa sasa hivi. Angeanza na vijana ambao hawana ajira kama hivi, kwa mfano, haya atengeneze mazingira vijana wapate ajira.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Mtazamaji wa Cawabe Media, kama ambavyo siku zote umekuwa ukitufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na siku ya leo kwenye kipindi cha Sauti ya Jamii niko eneo hili la Kawe. Nimekuja kuzungumza hapa pamoja na vijana pamoja na wazee kwa pamoja kuhusiana na mchakato mzima wa ile hotuba Mheshimiwa Rais aliyoitoa Desemba 2 wakati akizungumza na wazee, na akatumia fursa hiyo kuzungumza na kuhutubia taifa. Vitu vingi alikuwa amevizungumza, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kile kilichotokea Oktoba 29 siku ya uchaguzi. Kulikuwa na maandamano ambayo ndani yake kulikuwa na vurugu na kusababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali. Sasa kwenye hotuba yake alizungumzia vitu vingi. Aligusia kuhusiana na vijana kukosa uzalendo, lakini pia alisema kwamba amepata taarifa kwamba kuna vuguvugu lingine vijana wanachemsha huko mtandaoni kwamba wanajiandaa tarehe 9 Disemba waweze kufanya maandamano mengine. Na kuhusiana na hilo alikuwa ametoa katazo na kuzungumza pamoja na wazee na kuwauliza kwamba kama msingetaka vijana wasipate madhara, kwa nini hamkuwakataza wabaki majumbani? Sasa kuhusiana na hilo tumekuja kuchukua maoni siku ya leo. Ninataka maoni ili vijana na wazee kwa pamoja waweze kuzungumzia jambo hili. Kwao wamelichukulia vipi? Wamelipokeaje jambo hili? Mimi naitwa Epifania Magengo, endelea kutufuatilia. Nyuma kamera yuko Salum Ama. Moja kwa moja twende tukaanze kuzungumza na vijana walioko eneo hili sasa, tukawasikie wao wanasemaje kuhusiana na suala hili la vuguvugu la maandamano kuhusiana na hiyo Desemba 9, pamoja na kunyooshewa kidole moja kwa moja kwamba wao wamekosa uzalendo wa taifa lao, ndio maana wamekuwa wakifuata mikumbo ya kufanya vurugu. Kutana na kaka hapa kwenye shughuli zake za ujenzi wa taifa, na moja kwa moja nazungumza naye. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex Johnson,
Unajishughulisha na nini?
dereva bajaji.
Ehe, sasa tuambie maoni yako. Kwanza kabisa, unaizungumziaje ile hotuba Mheshimiwa Rais ambayo ameitoa juzi alivyozungumza na wazee?
Okay, hotuba ya Mheshimiwa Rais nimeisikiliza juzi alivyozungumza na wazee na nimesikiliza maneno yake kwamba amedai kwamba yeye anachukiwa labda kwa sababu ya udini, umeelewa? Udini au kwa sababu yeye ni Mzanzibari, nilivyomuelewa alivyodai. Lakini kwa mimi ninavyoona, yani kwa mimi maono yangu, mimi ninachokiona Watanzania hawana udini wala hawana Uzanzibari, ila wao wanahitaji, yani wanadai kwamba wanahitaji haki. Na mama alisema vijana wanahitaji haki. Haki gani wanahitaji vijana? Leo ukimuuliza kijana unahitaji haki gani, hasemi anahitaji haki gani. Mimi ninachokiamini labda mama tu anatakiwa awe mpole, na nawasihi vijana wenzangu kama wanataka kufanya jambo lolote wasifanye jambo kama lile lililofanyika tarehe 29. Ule kwa mimi, kwa mtazamo wangu, yale sio maandamano kama anavyosema mwenye mama, zile zilikuwa ni fujo. Maandamano hayazuiliwi watu kuandamana. Kwanza ni sheria kwenye nchi yote kuandamana kama tunavyosikia, japo hatujasomea sheria lakini watu tunasikia. Cha kufanya watu kama wanahitaji labda kuandamana, wachukue mabango, Umeelewa? Waandike mabango waseme tunaandamana kwa sababu gani. Ushaelewa? Na askari wasiwe kwamba wao wasiwe waanzilishi wa vurugu. Yaani kwamba watu wakishakuwa barabarani basi wao ni kupiga. Kwa sababu kwa nini mmekaa barabarani? Watu wanapokuja na mabango barabarani, wao inabidi wawe ndo wasapoti, wajue haya mabango wanayapeleka wapi, kama wanaenda Ikulu, kama wanaenda wapi. Wao ndio wawe mstari wa mbele.
Umezungumzia kwamba mama anatakiwa kuwa mpole, una maana gani?
Yaani namaanisha, unajua mpaka sasa hivi Watanzania wamesha panic, yani tuseme wamehamaki. Kwanza wengi wanahoji kuhusu vifo vya watoto zao zilizotokea tarehe 29. Wengi wanasema maiti hajaziona, hajui watoto zao wamezikwa wapi. Kwa hiyo mpaka hapo Watanzania tayari wameshakuwa na nini? Taharuki. Ili Watanzania wapunguze taharuki, cha kwanza mimi niliona mama tu alikuwa asiongee chochote, yani kwanza atulie, kwa sababu tayari Watanzania wana taharuki. Aiachie tume. Umeelewa? Aachie tume. Na tume ambayo iundwe tume kwa ajili ya kuzungumzia hili tukio. Yaani mama ilikuwa tu anyamaze.
Sasa umesema kwamba Watanzania wamepanic, na ndo hivyo sasa vuguvugu linaloendelea kwamba hata mwenyewe ameletewa taarifa kwamba tarehe 9 nyingine wanapanga maandamano. Hilo kwako unasemaje?
Sawa, kama wamepanga maandamano tarehe 9, ndio hayo narudi tena. Sawa, maandamano hayazuiliwi, lakini yasiwe maandamano ya fujo kama yaliyotokea tarehe 29. Yawe maandamano ya amani, yani watu wabebe mabango waende kama ni Ikulu, kama ni Dodoma, Chamwino, wakamuonyeshe labda bwana, hatukutaki Mama Samia, hatumtaki rais. Lakini ni maandamano ambayo yana ujumbe, ili hata wenzetu nchi za nje wakiona kwamba Watanzania wameandamana kwa sababu hawamtaki rais, ama bwana tumeandamana, maana wengine wanasema kwa sababu bandari imeuzwa, labda tumeandamana kwa sababu kwa nini umeuza bandari au tufanye. Kwa hiyo waende na ujumbe maalumu, lakini sio kutoka kwenda kuchoma sheli, kuchoma magari ya watu, kuiba vitu vya watu, maduka ya watu. Hayo sio maandamano, hizo ni fujo.
Lakini pia alikuwa amewanyoshia kidole moja kwa moja vijana, amesema kwamba vijana wamekosa uzalendo. Hili jambo unalizungumziaje?
Vijana wanaweza kuwa wamekosa uzalendo ama wanaweza kuwa wako sahihi. Umeshaelewa vizuri? Wanaweza kuwa wamekosa uzalendo au inaweza kuwa wako sahihi. Kila mtu kwenye kichwa chake anajua anachokiwaza yeye. Mwingine anawaza labda kutokana na hii hali ngumu niliyokuwa nayo inasababishwa na rais. Kwa sababu sisi Watanzania wengi hatujui maana ya siasa au maana ya maandamano. Wengi tunafuata mkumbo. Kwa hiyo mimi nikishamwona fulani katoka, mbona fulani katoka kwa sababu na mimi nitaunga mkono. Lakini ninachokitokea sikijui inatokea nini. Lakini naunga mkono. Yaani tumekuwa kama ni siafu ambao wakiongoza wanaongozana wote. Kwa hiyo kwa hilo kwa uhakika kwamba Watanzania, yaani vijana wa Tanzania labda wanaona uzalendo kwa hapo, kwa mimi, yani kwa mimi ninavyoona, wanaweza kuwa kweli wanaumia, tunaumia. Labda tunaweza wote tunaumia, tunaona kinachoendelea. Lakini bado mimi sishauri Watanzania tutoke tarehe 9 tufanye kitendo kama kile kilichofanyika tarehe 29. Kwa sababu gani ninachokuambia? Tumekaa ndani ya siku 5. Vyakula ni shida, hakuna mama ntilie, hakuna unga unauzwa dukani kwa siri. Yaani mtu kafungua geti nyuma ya choo ndio anakuuzia unga. Sasa si wengine tuna familia, tuna watoto wadogo. Mtoto mdogo kula kwenyewe kwa Mtanzania kama mbwa, yaani mguu wake usipotoka hajakula bado. Lazima mguu utoke ndio akale. Kama hivi unakuja hapa unatengeneza bajaji, ukitoka bajaji jioni unataka uingie babani ukapata shilingi 10,000 ule na watoto. Sasa ndio maana vitu kama hivyo sisi hatujavizoea. Yaani sisi tushalizika na hali yetu ya umaskini. Kwa hiyo watu wengi zile kashikashi hatujazoea, japo tunataka ikiwezekana kama kuna uwezo wa kubadilishwa katiba ibadilishwe kama wanavyosema Watanzania wengi wanapiga kelele kwamba katiba ibadilike. Sawa, tunataka kwa sababu kila mtu anataka apate mafanikio katika nchi yake, asiishi kama chokola, hajaelewi leo kesho itakuwaje, kesho kutwa. Yaani kwa kifupi tunataka tuishi maisha ambayo nasi tuonekane kwamba Watanzania ni matajiri, tuna madini, tuna vitega uchumi vingi, tuna mali asili nyingi. Basi yani tuishi hivyo, tuonekane hivyo.
Na Chama cha Mapinduzi CCM kinazungumzwa kwamba kipo madarakani muda mrefu. Wewe kama kijana, hili jambo unalitafsiri vipi?
Sawa, Chama cha Mapinduzi kiko madarakani muda mrefu kweli, hatukatai Chama cha Mapinduzi kiko madarakani muda mrefu, na Watanzania wengi wanaona kwamba Chama cha Mapinduzi hakija, yani muda mrefu kilichokuwepo hakuna kilichofanya, yani na ndio maana unaona mpaka leo kunaona haya maandamano. Mimi kwa binafsi yangu ninachokiomba, kama ikiwezekana, unajua hata Yanga na Simba wanapocheza haiwezekani kila mwaka tuawe Simba mshindi, Simba mshindi, Simba mshindi, Simba mshindi. Yanga atajichukulia jao, Yanga mshindi, Yanga mshindi, Yanga mwaka mmoja moja, waache tuna chama pinzani na wachukue nchi, wajaribu tuone.
Asante sana. Kijana mwingine akiwa kwenye shughuli zake za kiuchumi hapa. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh dadangu, vipi?
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dogo Konde.
Kuna hili jambo la vuguvugu lililotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi, kulitokea vurugu, lakini pia vijana wanaandaa maandamano mengine ambayo wanatarajia kuyafanya tarehe 9. Wewe hili jambo unalizungumziaje?
Kiukweli dadangu, ile jambo sio kweli, ujue ile jambo tukisema tuforce tufanye kuhusu mazingira sio kweli, ujue tutakamishana kama hivyo, sio wengine lazima tucheze cheze oili tupate kula. Sawa, tukifanya mambo kama hayo tunakuwa hatuna namna tena ya kupata kula yani.
Ulisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais?
Da, hiyo hotuba sijaisikiliza kiukweli yani.
Sasa mmoja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na aliwalenga vijana moja kwa moja kwamba wamekosa uzalendo kwa sababu walifanya vurugu siku ya uchaguzi. Ili kwako kama kijana umelipokeaje?
Da, kiukweli hilo hapo hata mimi mwenyewe sikupendekeza nalo ujue. Silifurahii kiukweli yani. Walichokifanya sio kweli.
Sasa unafikiri yapi maoni yako ili vijana waweze tena kuaminika kwenye ngazi za serikali na hata kwenye nafasi zingine za uongozi?
Da, kiukweli hapo ni kutulia tu saizi. Kuandamana kwa utaratibu. So tupigizane pigizane tena mtu anashindwa hata kutoka nje namna gani vipi?
Unavyosema tuandamane kwa utaratibu na maana gani?
So lazima waende waharibu miundombinu ya serikali. Sababu kama hiyo maandamano yaliyopita watu wameharibu miundombinu ya serikali, wamechoma mwendokasi kibao mpya, wamechoma vituo vya mwendokasi, wamechoma vituo vya polisi. Sasa sio maandamano. Hayo sio maandamano. Hapo tunazidi kurudi chini kwa uchumi, kiuchumi. Kusudi tuendelee kupanda juu kiuchumi, nahitajika miundombinu yetu sio wenyewe walioitengeneza ibakie sawa sawa. Yaani si wenyewe tuilinde ile miundombinu yani. Hivyo yani.
Maji wa Cawabe Media, bado tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali kutoka kwa vijana. Bado niko hapa eneo hili la Kawe. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cax Number au Catsis. Naitwa Cax Number au Catis. Mimi ni mwana hip hop wa Bongo.
Ulisikiliza hotuba ya Rais?
Hotuba ya Rais nilisikia na nimefurahia kwa sababu ameomba utulivu uendelee vizuri na amani ikiwemo. Tuachane na vikundi vikundi ili mambo yaende vizuri na nchi yetu iende vizuri.
Sasa kwenye hilo jambo la vikundi vikundi, vijana wana vuguvugu lao kwamba wanaliandaa, kwamba wanasema tarehe 9 wanataka kuandamana. Kwako wewe unazungumziaje?
Kwangu mimi sifurahii kwa sababu ile hali iliyotukuta tusintofahamu ya tarehe 29 Oktoba 29 ilibakia kidogo tufe na njaa, yani ingezidi siku tatu nne tu tungekufa na njaa, lakini Mungu akasaidia mambo yakaenda sawa mpaka sasa hivi tunakula ugali tunashiba. Lakini hii hali nilikuwa naomba isijirudie kwa sababu funzo tumelipata. Kwa hiyo wanataka hii hali ijirudie, na maana wao wamechoka kula.
Sasa kwa maoni yako unafikiri kama wanakereketwa na kitu fulani, unafikiri wangetumia njia gani ili kuweza kumfikia Mheshimiwa Rais?
Okay. Swali zuri sana. Yaani siku zote serikali ni wananchi. Wale viongozi tumewachagua tu kama waongoze vitu fulani fulani. Kwa hiyo inatakiwa mama mwenyewe aangalie wananchi wanataka nini. Sio akae pale kama kiongozi tu, lakini aangalie na wananchi wanataka nini. Inatakiwa yani yeye aangalie upande wa wananchi sana, aangalie wananchi sana, kwa sababu wale wengine washajipata na hela washazi wanazo na yani masilimali kibao wanazo na bado wapo kwenye mali. Sisi wengine huko tunateseka kula mlo wenyewe mmoja, muda mwingine kula kwenye hatuli. Kwa hiyo yani sisi wananchi ndio serikali, inabidi sisi tuangaliwe sana, na ndio maana vurugu zinakuwa changamoto kwa sababu ya wale wajua hawatujali sisi wa chini, na sisi ndio tuko wengi kuliko wao.
Ulivyosema kwamba mama awaangalie zaidi wananchi, unafikiri kwa kipengele gani hasa, kwenye sekta ipi hasa iangalie?
Ya, swali zuri sana. Yaani kwanza kwenye makazi, kwenye mishahara, sisi wa Tanzania tunaishi kama tuko Burundi, hatuna uhuru, mishahara midogo, mtu unakuwa kama mtumwa ndani ya nchi yako. Wale wawekezaji wanakuwa na sauti, yani respect hamna yani. Hatuna amani kama Watanzania, yani kama jinsi nchi yetu ilivyokuwa tulivu. Na ndio maana tunataka waanze kuleta vurugu.
Sasa
Amani, hamna amani. Tunabanwa sana kwenye mishahara, hatuheshimiki kwenye sekta binafsi. Afadhali kidogo wenzetu walioko kwenye serikali kidogo, wao hata kwenye maisha unaona kabisa wanafanya kazi serikalini na sisi ambao tupo sekta binafsi ni tofauti. Yaani sisi ni kama Kama ushuzi sisi wa sekta binafsi. Lakini wale wa serikalini wanajidai mpaka huko Uswahilini yani. Unajua sasa huyu anafanya kazi serikalini. Kitu ambacho sio sawa. Serikali ni nchi, wananchi ndio sisi.
Na kwenye hotuba yake alizungumza moja kwa moja na kusema kwamba vijana wamekosa uzalendo. Kama kijana unasemaje?
Yani sio kusema tumekosa uzalendo. Unajua Watanzania tuna huruma sana. Hiyo ni moja. Na ukiona mpaka mtu anafikia kujitoa mwanga anaenda kufa, na anajua sasa ukiandamana unakufa. Lakini mtu anajitoa mwanga anaenda kufa, unajua amechoka. Naomba tuishie hapo hapo.
Asante sana.
Nadhani hili jambo labda wa vijana waache hii vurugu wanayopanga, kwa sababu itatuharibia taifa. Itatuharibia taifa, na kuna watu ambao yani lazima watoke ili wapate chakula. Kwa hiyo kuna watu watakufa na njaa na ikitokea vurugu zaidi. Kwa hiyo ni bora hili jambo watu wangeliacha. Wangeacha tu. Kwa maoni yangu tu mimi naona mbona mama anafanya tu vizuri. Ni baadhi tu ya vitu vichache vichache. Kwa hiyo kama tukio lililotokea juzi nadhani limemfundisha kitu, kwa hiyo anaweza yani akajifunza kitu na akafanya vile watu wanavyotaka. Kwa hiyo tumwache mama afanye kwa muda kidogo, kwa sababu ndo kwanza ameapishwa.
Na amewalenga moja kwa moja vijana wamekosa uzalendo. Hili nalo kwako limekaaje?
Kuhusu vijana waliokosa uzalendo. Vijana ndo hivyo. Vijana mimi naona kama
Au pengine unafikiria njia zipi sasa wangezitumia vijana ili waweze kurudisha imani yao kwa taifa?
kurudisha imani yao kwa taifa. Mimi naona vijana kama kuna dukuduku lolote ambalo wanalo kwa rais, ni bora waende moja kwa moja na sio kufanya vurugu.
Unadhani watu wapitie njia zipi?
Wachukue mabango labda kupita nayo mtaani, sio kama walivyopita mwanzo kukuvuruga miundombinu, wanaharibu, wanazidi kuteketeza taifa, linazidi kurudi nyuma. Lakini wakichukua mabango wakaonyesha, labda wakaenda mpaka Ikulu, labda wakapata jawabu wanalolitaka.
Habari yako mama?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Sadala.
Umesikiliza hotuba ya rais vizuri?
Nimeisikiliza.
Kwa upande wako sehemu gani ya hotuba yake imekugusa zaidi?
Tunaomba tu mama, sisi tunamuomba kama mama akubaliane na watoto wake, wajue kwamba watoto wanataka nini, awasikilize. Mnaona mama naye anakosea, baba anakosea, watoto wanakosea. Panapokuwa na makosa, hata mimi pia mama naweza nikakosea, watoto wakanikosoa. Ili wakubaliane tu na watoto wake kwamba watoto wanataka nini, na yeye atajua, bwana, watoto wangu mimi hiki hiki na hiki sikitaki, tukae hivi na hivi, ili Tanzania ina amani.
Na katika hotuba yake ile Desemba 2 alivyokuwa anazungumza na wazee, aliwanyoshea kidole moja kwa moja na kuambia kwamba kwa nini mliruhusu vijana wenu watoke nje ile siku ya Oktoba 29 na kufanya vurugu. Ili kwako unalizungumziaje?
Lazima watatoka nje, sababu ni Watanzania wana amani katika nchi yao.
Na tukibaki hapo hapo sasa, kuna vuguvugu lingine ambalo hata yeye Mheshimiwa Rais amelipata taarifa kwamba Desemba 9 maandamano mengine yanaratibiwa kufanyika. Hili kwako unalizungumziaje? Sasa yani unafikiri njia zipi ambazo vijana wangepaswa kuzitumia ili kuweza kufikisha ujumbe wao kwa Mheshimiwa Rais?
Wangeweka mabango tu, unaona, yani waende utaratibu na mabango yao, watu watayasoma, wataelewa wanachokitaka.
Na kuna hili jambo la kusema moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba vijana wamekosa uzalendo wa taifa lao. Hili kwako unasemaje?
Hapana, wajakosa uzalendo.
Haya, habari yako dada?
Vizuri, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Bwana, kuna mpango hapa kuratibiwa maandamano Desemba 9. Wewe unasemaje?
Mimi kwa kweli nilikuwa naomba tu hayo vurugu kama vurugu waache,
Unataka wafanye nini labda kufikisha hizo kero zao, haki wanazodai kwa Mheshimiwa Rais?
wangetembeza tu hayo mabango hivyo basi, kama vurugu waache.
Asante sana. Na hamia hapa kwa dada mwingine hapa ili niweze kuzungumza naye. Habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Na mimi si jambo, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sara Limo.
Sasa kama ambavyo Tanzania imesikiliza na kufuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais kwamba tarehe 29 Oktoba zilitokea vurugu, na yeye imeonekana moja kwa moja hakupendezeshwa na hilo jambo, na amepata taarifa nyingine kwamba Desemba 9 vijana wanataka kuandamana. Hili kwako unalizungumziaje?
Nizungumzie kuhusu tarehe 9. 9 Disemba, kusema za kweli sidhani kama kuna mzazi ambaye anafurahishwa pia hata na zile vurugu ambazo zilitokea tarehe 29. Hakuna mzazi aliyefurahishwa na hili. Naamini hata na yeye mama yetu pia, kwa sababu ni mzazi pia limemuuma. Nadhani hakutarajia, kwa sababu kae pia akijua Watanzania wa leo sio Watanzania waliopita. Ni Watanzania wa sasa, sio wale wa kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo ina maana basi hata vile vitu wanavyokuwa wanatuahidi wakati wa kampeni vitimie. Ndio maana vijana wa sasa hivi wanapitia kipindi kigumu sana kwenye maisha. Na hata paka kuamua mtu kutoa uhai wake ni ile hasira ya maisha. Kila siku tunaishi maisha ya kukalili tu. Wa chini anabaki kuwa chini, wa juu anabaki kuwa chini. Kwa hiyo kweli tunaweza tukawazuia vijana, lakini tunawazuia vijana, unambadilishiaje maisha yake? Unambadilishaje maisha yake? Kwa sababu kama kwa mfano mimi na kijana form 6 amemaliza mwaka jana, lakini nimeshindwa kumnanilia, ameshindwa kuapply chuo. Kwa sababu hata ile hali tu ya kusema ngoja mwanangu aka-apply chuo apate mkopo, ile tu senti tu ya kusema ananunua bando anaweka kwenye simu anaanza kuapply au nauli za hapa na pale hana. Kijana kama utamzuia kwenye maandamano? Huwezi ukamzuia. Kwa hiyo tayari ana changamoto ya maisha. Kwa hiyo ni hivyo tu, mama na yeye pia vile anavyoviahidi ni kweli ameshikwa na hasira kwa sababu hakutarajia kama Watanzania sasa hivi wangefanya vile walivyovifanya. Ila sasa na yeye aturekebishie basi vile ambavyo ameahidi viwe.
Unafikiri eneo lipi zaidi ungependa angeanza kushughulika nalo?
Hasa vijana. Vijana, maana vijana ndo nguvu kazi na ndo wao ambao wameharibu hata miundombinu kwa sasa hivi. Angeanza na vijana ambao hawana ajira kama hivi kwa mfano, haya atengeneze mazingira vijana wapate ajira, au kama ndo kusoma, kama ni VETA. VETA kweli walianzisha mambo ya ufundi, shule za msingi tumeona, lakini bado utakuta changamoto ni nyingi. Aanze na vijana.
Na kwenye hapo hapo tukibaki kwenye hilo swala la vijana, mama alionyesha moja kwa moja kwamba amekosa imani nao, akasema kwamba vijana wa taifa hili hawana uzalendo. Hii kauli kwako unaitafsiri vipi?
Hataki kukosa amani. Wanasema tikiti bovu liko shambani mwako. Ni watoto wetu tumewazaa. Kwa nini akose amani? Siwezi nikakuelewa. Kwa hiyo ina maana usipoteze imani na vijana. Tuwapeleke wapi? Na ni Mtanzania.
Pengine unafikiri vijana, ushauri wako, vijana wafanye kitu gani ili kuweza kurudisha imani kwa taifa lao?
Siku ya 9 Disemba vijana waandike tu mabango kile wanachokitaka. Waandike mabango kile wanachokitaka, wapite kwa utaratibu. Mama kweli imemuuma. Akiona yale mabango tuone hatua gani atachukua, hata basi baada ya hata mwezi mmoja nini atafanya kwa vijana, ili warejeshe amani kwa mama, na mama naye pia watoto watakaporejesha amani kwa mama, na yeye pia afanye jambo kwa watoto.
Asante sana.
Yo, naona taswira linanitazama, sina msaada na mtu, namwachia Maulana, yeye ndiyo mweza. Riziki hatoi mtu, riziki atoa Mungu. Kuna viumbe wengi ndani ya hii dunia, wengine wamesaitiwa kwa ajili ya mambo fulani. Riziki haiji nyumbani, riziki haiji umekaa, tembea utapata, hangaika utapata. Shapata tabu sana kwenye maisha fulani fulani, shahangaika sana kwenye maisha fulani fulani, shadhaulika sana kwenye maisha fulani fulani, shanyanyasika sana kwenye maisha fulani fulani. Usinichukulie kitoto, usinichukulie poa. Maisha kama dira sio yenye mzunguko mrefu, bozi boni mchaka mchaka, na maanisha tuwe faster. Kumbuka haya maisha yote tunapita njia, sione kama umepata kumbe umepatikana. Kupata au kukosa yote anapanga Mungu. Watu wangu msikonde kwa riziki atoa Mungu. Inatosha.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.